Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama alivyopokea Imamu Tirmidhi kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shariba al-khamra, atakayekunywa pombe, lam tuqbal lahu salatun, hatukubaliwa swala 40 sabaha, siku 40. Yoyote yule ambaye kwamba ataifunika akili yake kwa kilevi chochote. Tumesema khamr ni chochote chenye kufinika akili, eh? Kwa sababu akili imeitwa akli yatokamana na neno iqal. Iqal ni ile kamba ambapo kwamba hufungwa mnyama, eh? Maana yake nini? Ni kuwa akili inafaa kuwa ni yenye kudhibiti tasarufati zako. Sasa ikiwa utaifinika ikakosa kudhibiti tasarufa zako, umeikosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam tuqbal lahu salah, hatokubaliwa swala 40 sabaha, siku 40. Kwa ulevi mara moja. Kefi yule ambaye kwamba analewa kila siku, kefi yule ambaye kwamba analewa mara moja kwa wiki, siku 40 hazijapita asha renew 40 zingine. Kefi yule ambaye kwamba analewa kila baada ya wiki mbili, 40 swala. Yani kuna watu miaka 20, 30, 40 wanaswali, swala zao hazitakabaliwi. Na sikwambii uache kuswali kwa sababu swala yako itakabaliwa. Kuswali ni lazima uswali, ni thawabu ndo akosa. Haimaanishi wajibu wa swala umeondoka, ni thawabu yake ndio hupati, lakini lam tukbal lahu salatun 40 sabaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakubaliwi swala za siku 40. Kwa sababu ya nini? Amefinika akili yake kwa kupitia ulevi.